Mboga na kuzuia matunda yasiharibike. Serikali imejenga vituo vya uhifadhi viitwavyo PARKHOUSE katika maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania, ambapo vituo hivyo vinahudumia vikundi vinavyolima mazao hayo. Mpango wa serikali unafanyika wakati ambapo Tanzania ipo katika hamasa ya Kilimo Kwanza, kinacholenga kuifanya sekta ya kilimo kuwa ya kibiashara. Tupate taarifa kamili.
Akijibu swali la mbunge wa Mkanyageni Mohamed Habibu Mnyaa, naibu waziri wa maliasili na utalii Mahmoud Mgimwa kwa niaba ya waziri wa viwanda na biashara amesema kuwa serikali imejenga vituo hivyo katika maeneo yanayolima matunda ikiwemo wilaya ya Lushoto pamoja na vituo vya kuratibu na uhifadhi wa mazao ya bustani huko Njombe, Mlali na Pwani.
Tumejenga jengo mjini Lushoto la kuhifadhi mboga mboga na matunda, PARKHOUSE, na kuweka kontena la baridi, refrigerated container, kwa gharama ya milioni 400,132,000 litakalohudumia vikundi 85 vya wakulima wilaya ya Lushoto na Korogwe na kutoa mafunzo ya uhifadhi bora na usindikaji wa mazao haya. Aidha, elimu ya uhifadhi wa mazao ya mboga mboga na matunda inatolewa katika kijiji cha Kikasi, Moshi Vijijini, Mbagata na Mbuguni ya Arumeru, Mabilionia, Same, Ngage, Simanjiro.
Ameongeza kuwa hivi sasa serikali kupitia SIDO imeingia mkataba na serikali ya Japani na kupatiwa fedha zitakazotumika kutoa mikopo kwa wasindikaji wa matunda nchini.
Wizara yangu kupitia SIDO tayari imeshaingia mkataba na nchi ya Japani na imetoa kiasi cha shilingi bilioni 1 kama counterpart fund ambazo zimewekwa katika benki ya CRDB kwa lengo la kutoa mikopo yenye masharti nafuu kwa wajasiriamali na wasindikaji. Naamini kabisa hela hizi zikitumika ipasavyo, yale aliyokuwa anazungumza mheshimiwa mbunge tutaweza kufikia.
Wito umetolewa kwa wakulima nchini, hususan wakulima wa mboga mboga na matunda, kutembelea maonesho ya Nane Nane ambayo hufanyika katika kila kanda nchini ili waweze kupatiwa elimu juu ya namna ya kutunza matunda na mboga mboga, lakini hata namna ya kutengeneza majokofu ya asili. Kutoka bungeni mjini Dodoma, Idi Wesu, Azam TV.